7 mwezi wa 3, Clouds imepata pigo lingine kubwa kwa kumpoteza mtangazaji wake mahiri Mr. Ephraim Kibonde. Saa 12:30 ndio muda ambao mwenzetu Ephraim Kibonde alipoteza maisha yake. Nilipigiwa simu saa 1 na kufahamishwa kwamba Kibonde leo hamko naye tena. Matatizo yalianza tukiwa kwenye msiba wa mkurugenzi mwenzangu Ruge Mutahaba Bukoba, ambapo kwa Kibonde aliweza kupatwa na tatizo ambalo lilikuwa la ghafla, ikabidi kumpeleka katika hospitali ya Bukoba kwa matibabu, tukisaidiana na Dr. Isaac. Baada ya hapo ikaonekana kwamba ni kuna umuhimu wa kumpeleka haraka sana Mwanza ili aweze kutibiwa zaidi Mwanza, na tuliondoka Bukoba asubuhi ya saa 2:30 nafikiria kuelekea Mwanza, ambapo alipokelewa katika hospitali ya Uhuru pamoja na Dr. Derek na Dr. Isaac, wakahangaika kumstabilize, akawa stabilized. Baada ya hapo aliendelea vizuri, na mimi jioni ya jana niliweza kuongea na Dr. Derek Mwanza ambaye nimehakikishia kwamba sasa hivi amekuwa stabilized vizuri tu. Lakini bahati mbaya nasikia usiku wakati wakijitayarisha sasa kurudi Dar es Salaam, hali yake ilibadilika ghafla na kupoteza maisha yake saa 12:30 katika hospitali ya Bugando. Naomba nitoe tu ratiba fupi ambayo itafanyika. Tunarudisha mwili wa marehemu siku ya leo usiku saa 4 nafikiria kuendelea. Tutampokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, and then tutampeleka Lugalo kumuhifadhi kwa siku ya leo usiku. Kesho nafikiria taratibu za mazishi na maombolezo zitafanyika nyumbani kwake Mbezi. Nafikiria tutapewa taarifa zaidi. Na siku ya Jumamosi ni siku ambayo tutamuaga rasmi na kumzika siku ya Jumamosi. Mungu mweke mahali pema peponi Ephraim Kibonde.
Mwenyekiti wa fursa, ndugu yetu rafiki yetu kiongozi wetu Ruge Mutahaba.
Cha msingi nafikiri sisi ambao tumebaki inabidi kuendelea
Kwetu fursa, kwa vijana wa Tanzania ilikuwa zawadi ambayo imedondoshwa na kumulika wengi ambao leo hii wamepitiwa na butwaa kusikia ametangulia mbele ya haki.
kuyaenzi yale ambayo yeye alikuwa anataka tufanye, na ambaye kama unafanya jambo unafikiria kama ningekuwa na Ruge angenishauri nini au angetaka nifanye nini zaidi. Lakini cha msingi pia ni
Kama ingekuwa tunabahatika kujaliwa tu na kuchagua, tungechagua kuendelea kuwa nawe ili tuendelee kufanya kazi ya bidii nawe, ubunifu, kuchochea fikra mpya na kujenga taifa letu.
kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumkumbuka kwamba sisi binadamu hatuna lolote katika ulimwengu huu. Kama si leo, kesho; kama si kesho, kesho kutwa.
Lakini siri ni la Mwenyezi Mungu aliyetuleta kwetu ameturejesha.
Huwezi jua muda gani na siku gani wakati wako utafika, nawe safari yako itakuwa imefika.
Ninakushukuru kwa zawadi ya maisha.